Mimi naitwa Nderingo Materu, ni Chief Operating Officer wa BAY PORT Tanzania.
Head of Call Center Operations.
Mimi naitwa Lugano Kasambala, ni Head of Sales wa BAY PORT Financial Services.
Mimi naitwa Haji Manara, balozi wa BAY PORT Tanzania.
Sahihi.
Ndugu wanahabari, kwanza kwa kuitikia kwa wingi kwenye jambo hili, ni heshima kwa BAY PORT, ni heshima kwangu binafsi na familia yangu, ni heshima kwa taasisi yangu Young Africans, lakini heshima vile vile kwa mpira wa miguu ambao mimi kwa miaka yote ya maisha yangu karibia nimeutumikia. Zamani huko nyuma, sisi watu wa football industry na michezo kwa ujumla tulikuwa tupati endorsement hizi. Ilikuwa sana ni wanamuziki wakubwa au wacheza filamu wakubwa wa nchi yetu, lakini nao mambo yamebadilika. Tumeweza kupeleka mchezo wa mpira wa miguu kuwa ni biashara kubwa. Tumeweza kubrand mpira wa miguu kiasi cha kwamba taasisi tofauti tofauti sasa zinaona umuhimu wa kushirikisha watu wa michezo hususan football katika mambo yao na kuingia nao mikataba tofauti tofauti. Niwaahidi BAY PORT, mimi sina jambo dogo, na labda wakati mwingine inaweza ikaniletea challenge, lakini sina jambo dogo. Nikiliingia jambo nalifanya kwa ukubwa ule ule wa matarajio ambayo walionipa hilo jambo wanakitarajia. Nawaahidi nitafanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano katika kipindi chote cha mkataba, lakini pia nawaahidi kwamba ujumbe ambao mnataka ufike utafika. Utafika vile ambavyo zaidi ya matarajio yenu. Naamini hiki wanachokifanya BAY PORT, hususan kurahisisha mikopo. Zamani au huko nyuma ukitaka mkopo unabidi ujaze mafomu, upeleke kitambulisho, utoe bank statement yako, ufanye hiki. Taratibu zilikuwa kusema kweli za kimlolongo ambazo wenzetu hawa wameona wanaweza kurahisisha. Ni kwa simu yako, kiganjani mwako, unaomba mkopo bila maswali mengi zaidi ya kupewa namba ya siri. Haraka ukishamaliza tu dakika hiyo hiyo ukiingia kwenye akaunti yako ya benki, mzigo uko pale. Mimi nacharura sana wapinzani wetu wote mnafahamu, lakini bila ya kufanya madefamation. Matokeo yake nini? Taasisi hizi zinaona hapa kuna kitu tunaweza tukapata kwa kutumia umaarufu wake ubwana, kwa kutumia nguvu walionayo na ushawishi wake, biashara yetu itaenda. Si kwamba kuna uchawi, si kwamba kuna umaalumu fulani, hapana. Ni waase wote mnaotumia social media, na hasa kwa wachezaji wetu, ningependa tuwe na mabrand ambassadors wa kampuni nyingi tofauti tofauti kupunguza makali ya maisha. Asisemi kwamba nakujisifu, lakini alhamdulillah mimi wakati mwingine salary siangalii kwa sababu hawa wakubwa wanakuwekea mzigo, yapunguza makali ya maisha. Na sio vizuri kujizungumza, lakini ndugu zangu inabidi kidogo na mimi niseme na nyie nitaongezea na fursa, sababu mimi sitafuta mzigo bana.
Ndio.
Kwenye social media, kwenye upande wa Instagram, ukiingia kwenye insights, mimi mwenyewe kwa mfano juzi niliogopa per month watu ambao wametembelea kuona kile ninachokipost kwa mwezi mzima Ni 61 million. Yani unarejea milioni 61 kwa mwezi mmoja, na leo nitapost hizo muone. Milioni 61, maana yake ukiweka tangazo lako linaangaliwa na watu milioni, limeangaliwa na macho milioni 61. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna kazi tuliifanya, ndio maana imetufikisha hapa. Sitaki kusema kwamba mimi ni mkubwa sana, lakini kwenye eneo la social media, kwenye football, sioni taasisi wala mtu binafsi ambaye anajaribu wala kuvaa viatu hivi. Kwa hiyo ndio maana hao wanatumia hiyo fursa. Sio vizuri kujikweza, lakini binadamu unatakiwa ujisemee. Kuna wakati ukiacha tu mambo ya eleelee hivi watu hawasemi ukweli.
Ni kweli.
This is the truth and deal.